Mtazamaji wa JEL TV, tulianza mkutano wa wakuu wa shule za sekondari nchini Tanzania tarehe 20. Ilikuwa ni siku ya Jumapili na leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 22. Tulianza na katibu mkuu wa TAHOSA Bwana Titus Kasanda, ambaye yeye alizungumzia muonekano na jinsi ambavyo anatamani mkutano uweze kuwa. Je, umekuwa kama alivyokuwa ametegemea?
Kwa kweli kama yalivyokuwa matarajio yangu kwamba mkutano utakuwa mzuri na wa tofauti, kwa feedback ambayo nimepata kutoka kwa wajumbe wa mkutano huu, kila mmoja alikuwa ananiambia kwa kweli mkutano umekuwa mzuri na umefana. Mada ambazo zimewasilishwa katika mkutano huu ni mada ambazo zimeleta tija na zimeleta uelewa mkubwa sana kwa wajumbe wa mkutano ambao ni wakuu wa shule, kwani zimejibu hoja zao, maswali mengi waliokuwa wakijiuliza, taarifa ambazo hawakuwa nazo wamezipata. Kwa hiyo hilo tu mimi limetimiza ile haja yangu au tegemeo yangu, kwa sababu nilitaka mada watakazokutana nazo ziwe ni mada za kuwajenga na kujibu baadhi ya changamoto au baadhi ya maswali ambayo walikuwa nayo au wana changamoto wanazokutana nazo katika vituo vyao vya kazi.
Una neno gani kwa hawa wadau waliowasilisha mada na wale ambao walikuwa wadhamini, kwa sababu hawa tunawategemea katika msimu ujao, lakini tunategemea tena wengine waongezeke, tusipoteze hata mmoja?
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kupitia JEL TV kwa wawezeshaji wote waliokuja kuwezesha, toka wawasilishi wawezeshaji wa mada, masponsa, exhibitors, wote kwa ujumla wao ndo umefikisha mkutano wetu mahali hapa. Pili, nawashukuru kwa utayari wao. Tulipowafata na kuwashirikisha, walikuwa tayari kuja kushirikiana na TAHOSA katika mkutano wa 15. Ninawashukuru sana na ninawaomba huu ushirikiano usiishie hapa. Tuzidi, najua kadri tutakavyoendelea tutafanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo nazidi kuwakaribisha sana.
Mkutano huu umeambatana na uchaguzi mkubwa kweli kweli uliokuwa na upinzani na ushindani mkubwa. Ulikuwa mmoja kati ya wagombea. Mchakato ulikuwaje? Homa ya uchaguzi ilikuwaje?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu. Na kura ambazo wajumbe wamenipa mimi sikutarajia kuzipata. Hiyo imenionyesha jinsi gani wameniamini, kwa sababu wanajua kazi niliyofanya kama katibu mkuu, mapito ambayo tumepita kama association wanayafahamu, lakini kwa kura walizonipa wamenipa kiwango cha juu sana ambacho mimi sikutarajia. Hiyo kweli imenijengea deni kubwa sana, na nachoomba kweli Mungu aniwezeshe ili niweze kufanya kazi za ofisi ya katibu mkuu wa TAHOSA kikamilifu. Mwisho kabisa, kwa moyo wa dhati, na napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa MD wa Global Education Link, Abdul Malik Molel. Amekuwa encourager, ameni-encourage sana pale ambapo nilikuwa nakata tamaa, yeye alikuwa akinitia moyo. Amesimama na mimi toka mwanzo hadi mwisho. Hakuna kitu kwa kweli kimenibariki na kufariji moyo wangu kama huo. Ninamshukuru sana kipekee kabisa. Namshukuru Abdul. Abdul kweli ni mzalendo, anapenda kazi yake na anapenda elimu na anapenda maendeleo ya elimu ya nchi hii. Kwa hiyo siku zote mimi kwangu atakuwa ni niseme model. Kwa kweli namshukuru sana MD wa JEL. Nitakosa moyo wa fadhila nisipo washukuru watendaji wa Global Education Link. Pale nilipohitaji msaada walikuwa tayari kunisaidia. Chumba cha habari, wanahabari wote, staff yote ya JEL, kwa kweli nawashukuru sana. Na mimi naahidi kwamba nitaendelea kushirikiana na nyinyi kwa namna yoyote ile, kwa gharama yoyote ile. Kama kitatokea kitu kinataka mimi nifanye pamoja na JEL, Niko tayari, takifanya bila kukoma. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Naam, ni katibu mkuu wa TAHOSSA Mwalimu Titus Kasanda akiwa anahitimisha mkutano huu hapa kwa mahojiano haya tuliyoanza hapo mwanzo kuanzia siku ya Jumapili alipotukaribisha katika mkutano na leo anatuaga. Mimi ni Daniel Mgogo.